Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumekusanyika hapa kwa ajili ya ibada adhimu. Ibada hii adhima ni ibada ya kuunganisha nyoyo, na ibada hii ni ibada kubwa ambayo Allah tabarak wa taala kaijalia baina ya wanadamu. Lakini ndugu zangu katika imani, kwa fursa hii niliyopewa, nataka niusie au kukumbusha jambo ambalo jambo hili linafanyika katika harusi za watu wengi sana, ambazo mambo haya ni mambo ambayo hayana mafundisho katika dini ya Uislamu. Hakuna maelekezo katika dini ya Uislamu. Hasa hasa tunaona katika harusi nyingi za Waislamu zinapondoka na kutoka katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazina mfumo aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii inakuwa ni hatari kwa wale waoaji na muolewaji, kwa sababu ndoa yao wameanza katika njia ambayo haifai. Mathalan, katika harusi za watu wengi utakuta kuna kitu alghina, mziki, na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, linatufanya sisi baadhi ya ambao tunaona ni mambo ya haramu, tumekatazwa mambo haya, tukafanya mwitikio wa harusi kama hizo. Ikawepo ikhtilat baina rijali wan nisa, kukawepo mchanganyiko baina wanaume na wanawake, miziki zikapigwa, miziki ambazo kwa ujumla wake ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika akiashiria dalili za kiyama, nasema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walmaazif. Katika dalili za kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuja watu baadaye, la yakunanna min ummati, watakuwepo watu katika umma wangu, yastahilluna alhira, watahalalisha zina, walharira, na watawahalalishia wanaume kuvaa mavazi ya hariri. Kisha akataja jambo la mwisho, walmaazifa, na maazif. Almaazif wanasema ni addufufu wa ghairuha mimma yudrabu bihi, kama alivyo sherehesha al-Imam Ibn Hajar kwamba maazif ni mziki, ni madufu na mfano wake katika vile vyenye kupigwa katika alati tarbi, ala za mziki. Kwa haya yapo katika harusi za Uislamu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabarak wa taala wamekariri jambo hili kwamba ni haramu, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud kwamba alghina yumbitu an-nifaqa fil qalb, mziki unaotesha unafiki katika moyo kama maji yanavyootesha mimea. Sasa haya mambo ambayo yanaotesha unafiki katika nyoyo zetu ndio mambo wanayaweka kwenye harusi za Uislamu, kiasi cha kwamba haya ni mambo ambayo hayapo. Hata wale waliojuzishiwa kupiga madufu na ni wanawake, na wao wakiwa wamekaa kando peke yao bila kuchanganyikana na wanaume, kama ambavyo wamekaa mbele yetu hapa, hawawezi kuja kupiga kidufu wakacheza, ni haramu, sababu haya yafai kwa wanawake kudhihirisha sauti zao kwa wanamume. Sasa kwenye maharusi yamekuwa ni jambo la kawaida, ikionekana linasemewa jambo kama hili, inaonekana ni mambo ambayo mtu ameleta jambo geni, yani kwamba hapa kuwepo kaswida inalindima inagusa mpaka nyoyo, ndo harusi imenoga. Lakini haya yapo katika mafundisho. Kama tuwakusudia ndoa ambayo ndoa hiyo ni ibada, tukifanya mambo haya tumetoka katika lengo la sheria, kwa sababu mambo ya miziki ni haramu. Kwa hiyo tunatakikana, ndugu zangu katika imani, harusi hata zinginezo ni mahala pa kufurahika, lakini sio mahala pa miziki, kwa sababu sisi katika dini ya Uislamu hatuna jambo la mziki, sio kasida wala sio anashid.
Haya mambo hayapo kwa sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuthibiti mambo kama haya. Kwa hiyo inatakikana mambo haya, mimi kusudia kukumbusha hili jambo kwa sababu limekuwa kasumba kiasi cha kwamba inakuwa ni uzito muda mwingine kuenda unaitwa na mtu fulani katika haki ya Muislamu kwa nduguye, ni ijabatu da'wa, kuitikia wito. Amekuita katika walima na mfano wake, unatakikana kuitikia wito wake. Lakini kikuwepo vizuizi kama hivi vya miziki, kuwepo haramu, kiasi cha kwamba wewe kuzuia kwako unaonekana unapiga kelele. Kwa mahala hapo Muislamu anatakikana asiitikie wito huo kwa sababu kuna vizuizi. Kwa hiyo haya mimi nikusudia katika kalima hii fupi kuwakumbusha mambo kama haya. Mambo yapo mengi tunayafahamu, mpaka watoto wadogo wengine wanayafahamu mambo ya ndoa, si mambo ya kadha, siku ya kwanza, mambo haya yanafahamika kwa watu wengi, hata vijana wadogo wakihudhuria wanatoka wamehifadhi. Lakini kuna mambo ambayo yanatakana kuzinduliwa mara kwa mara, mambo kama haya ambayo yamekuwa leo hii ni mushkila. Hakuna tofauti baina ya harusi ya Johni na Musa. Yani kule kwa piga bongo flava, hapo kwa piga kaswida ni nalindima, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza mambo haya, kwamba mambo watakuja watu watahalalisha, watajiona wao ni mabingwa, wataona wao wanaweza kupanda juu ya sheria na wakanasibisha kwenye dini mambo kama haya. Sasa nimwachie fursa ndugu yangu, kwa sababu tumepewa dakika chache, mwachie shekhe hapa amalizie kilichobaki.